Kwa hivyo Ufunuo 3 kuanzia 14. Na kwa malaika wa kanisa lilioko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu, wa kuumba kwa Mungu, na yajua matendo yako, ya kuwa u baridi wala u moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja na kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Na kupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Bwana Yesu asifiwe. Najua nimesoma polepole ili wewe uelewe na mimi nielewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba kwa kanisa ambalo liko Laodikia, hawa watu si baridi wala si moto, wao wako vuguvugu. Mtu kama huyu ni kwamba Biblia inamaanisha huyu mtu ukija kwa wokovu utamkuta, ukija kwa dunia utamkuta. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye anakuwa kokote kote. Ukija huko baridi yuko, ukija huko moto yuko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na yeye anaona yeye ni tajiri, hahitaji kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna watu hapa Eldoro ukimwangalia hivi unaona huyu mtu hahitaji kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa Taveta ukimwangalia hivi hahitaji kitu chochote kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema huyu amesema yeye ni tajiri, hahitaji kitu chochote. Lakini huu tajiri ambao yeye anauona hauonekani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema anatupa shauri. Sikia, Mungu anatupa shauri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupa nini? Shauri. Sasa sikiza ile shauri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shauri ya Mungu ni kwamba ni wewe uchague. Tunaanza 17. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja na kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na unyonge na mwenye mashaka na maskini na na upofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa shauri ununue kwangu. Nani anasema? Mungu anasema ametupa shauri tununue kwake. Nini tunanunua kwa Mungu? Dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Bwana Yesu asifiwe. Haya macho tunaambiwa tupate kuona ni macho yapi? Wewe huoni? Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya macho Mungu anasema anataka tusafishwe, haya ni macho ya kiroho, ili wewe uanze kuona zile vitu za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Huu utajiri ambao Mungu anataja hapa ni utajiri wa rohoni. Huu utajiri wa Mungu utakuondolea mashaka, utakuondolea aibu, utakuondolea mambo mengi ili yasipatikane kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema kuna watu si baridi na wala si moto. Kwa hiyo ukija kwa moto utamkuta ako hapo. Ukija kwa baridi utamkuta ako hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hautakuwa na kitu cha kusema kwamba huyu mtu amesimama huku, sababu ukirudi huku utamkuta bado ako kule. Bwana Yesu asifiwe. Si mimi niko shambani, unakuta watu wanaongea story, wakikuta oh, mtumishi mtumishi wewe pita tu, haya si mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata unakuwa hata hujasikia wanasema nini, lakini wamejishuku wenyewe. Na pia mtumishi, Bwana Yesu asifiwe, we pita tu, haya si mambo yako, ni mambo yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua huyu mtu na anaenda kanisani na huku kwingine yuko, kwanza si moto wala si baridi, kote kote yuko. Na ndio maana Mungu anatupa shauri tununue kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupa shauri tununue. Sasa sikiza sasa hapa. Sikiza hilo, umetega sikio, nataka usikize hapa. Na kama mimi nitasoma makosa uniambie, mtumishi hapo umesoma makosa. Tunaelewana eh? Sasa sikiza 19. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ya kutubu, ukatubu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta Mungu anasema wale ambao anawapenda yeye huwakemea. Bwana Yesu asifiwe. Na akishawakemea wao hurudi na kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Mungu anawapenda. Lakini wale ambao Mungu hawapendi, hata wakienda kulewa wanaachwa tu, enda lewa, hakuna mtu atawakemea. Wale wa kuiba, hata wakienda kuiba hakuna mtu anawakemea. Wale wa kwenda kufanya vitina hawanafanya tu vitina wakiendelea, sababu hakuna mtu wa kuwakemea. Wale wa usharati wanaendelea tu na usharati, sababu hakuna mtu wa kuwakemea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ambaye unapendwa na Mungu, Unafika mahali unataka kufanya jambo, unasikia akili na kuambia wewe, hapa ulipo si mahali pazuri. Hivyo ni Mungu amefanya nini? Amekukemea. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza fika mahali ukute kuna jambo limefanyika, hata wewe mwenyewe unashtuka. Bwana Yesu asifiwe. Kama umependwa na Mungu, utakemewa na utatubu. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu ametuambia wale ambao anawapenda atawakemea, na ametupa shauri tununue kwake. Unaweza onekana wewe ni tajiri wa duniani. Sasa nitakana uangalie utanunua nini kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tunaeleweka ama nimebaki peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anatupa shauri ili tunapoishi tuwe tunanunua kwake dhahabu iliyo safi na mavazi, ili na dawa tupakwe macho tuweze kuona. Sababu kama unaona huwezi rogwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaona huwezi
Rogwa.
Bwana Yesu asifiwe. Tuseme kwa nyumba mchana umeketi hapo, mtu anaweza kuja kwa nyumba aingie na achukue kiti atoke nacho,
Hapana.
na akikuangalia naona unamuona, ataiba aende nayo.
Hapana.
Kwa hiyo yale macho tunataka tufunguliwe, ni vile mchawi akija kuroga wewe, wewe unamuona. Akishaona umemuona, hata kufanyia chochote, sababu amekuja kuiba nafsi yako na akakukuta uko macho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi tunarogwa sababu wanatupata tumelala, macho hayaoni. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema tupewe dawa tupake kwa macho, macho yaone, ili tuwe tajiri wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunaelewana? Na wanasema hapo, unajua shetani anakaa kwa kanisa.
Kanisa.
Kwa sababu gani? Usifikirie kama ngoja tusome huu mstari. Mimi naona mwingine atashangaa shetani atakaaje kanisani. Hapo mahali tumesoma, usitupe hapo. Nataka nikupe kitu kimoja hapa ili na wewe ujue. Tuende Ayubu 1. Twende Ayubu 1. Kama umepata Ayubu 1 sema. Nataka Ayubu 1. Ndio maana nimekuambia shetani anaweza kuja hata kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, tuanzie mstari wa 6. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Mungu. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana akasema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku na humu. Bwana Yesu asifiwe. Ametembea huku na huku na humo, yaani kumaanisha nimetembea huku na huku hata hapa ni. Bwana Yesu asifiwe.
Nimetembea huku na huku, hata hapa niko.
Nipo.
Na kweli yuko ama hayuko?
Yupo.
Anaongea na nani?
Na mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuta mahali panaitwa patakatifu, shetani naye hupenda kunyemelea hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kwa Mungu shetani anaingia, je, hapa kanisani? Je, utamjua? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nilifundisha, saa ile nilikuwa nasema tumkemee shetani naye atakimbia. Ndio maana akikutembelea utamkemea wewe. Hata sisi hatutajua umemkemea shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu atakuwa amekuja na wewe umeshamjua ameingia, alafu wewe unamwambia wewe songa nisikize neno, wacha vitu zako unaniambia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona hapa wana wa Mungu anasema mimi nimetoka kuzunguka zunguka duniani, nimezunguka huku na kule, na hata humu niko hapa hapa. Hata hapa kwa wana wako hawa hawa, mimi niko hapa hapa.
Atarudia tena
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukikuta kuna vitu ambavyo lazima tuvitilie maanani ndio tuweze kumshinda nani? Shetani. Na shetani anatumia watu ili kukuzuia kumfikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shetani anataka cha kukushtaki tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana unasikia Mungu anasema wale watu ambao ninawapenda mimi huwa nawakemea. Sasa unaweza sikia mtu anakukemea, umchukulie makosa, labda ametumwa na Mungu akukemee. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Sasa wale ambao Mungu anawapenda lazima wakemee. Na wewe mwenyewe unaweza kuta jambo limekuja, umekuwa mgonjwa, ukiangalia katika ulimwengu wa kiroho hata ukumbuki uliomba saa ngapi. Ukiangalia katika ulimwengu wa kiroho kuna stori zingine ulikuwa nazo ambazo hazimpendezi Mungu. Ukiangalia katika ulimwengu wa kiroho kuna mtu alikuja akakuchokoza ukakasirika bila sababu. Bwana Yesu asifiwe. Halafu unapogonjeka hautakumbuka kuna jambo gani lilifanyika, sababu hata umeshasahau. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Sababu kuna mwingine alinipigia simu hii wiki akaniambia ya kwamba yeye ni mgonjwa. Nikasikia tu roho imenisukuma nimuulize ulifanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Roho yangu nilikuwa tu sasa nimuulize we ulifanya nini? Kumuuliza ulifanya nini, kaanza kunipa hadithi zake hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza tu sasa, vile umefanya hivi sasa unaonaje? Itabidi tu nimuombe Mungu msamaha. Nikamwambia sawa, anza kuomba saa hii. Nikakata simu. Bwana Yesu asifiwe. Anaomba nani msamaha? Anza kuomba Mungu msamaha. Na baada ya hapo kufikia jioni akaniambia, mtumishi, nimepona, asante. Sababu unajua kuna mambo mengine hainihusu kuomba, ni wewe utubu, ni wewe muombe Mungu ili Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme kwa mfano, mimi huwa natoa mfano sababu sisi ni wanadamu. Tuseme wewe, nilisema umetoka shambani, ulipotoka nyumbani Ulichinja kakuku kako, unajua wakuku wote ni wetu eh? Ulichinja kuku mkala jioni, ukafunikia mwingine, ukasema nikitoka shambani tutapika ugali tu na tuendelee. Ukienda ukikuja kutoka shambani, wewe akili nakwambia kuna mboga. Unabandika maji ya ugali, pika ugali. Ugali kishaiva, ambia mtoto lete mboga, ukute mboga ni supu peke yake. Tunaelewana? Ukishakuta mboga ni supu peke yake, alafu utoke uende ununue mayai, alafu mimi nikukute unakula mayai na mtoto anakula ugali tupu na supu. Mimi ni ambaye sijaona chenye kilifanyika hapa nyuma, nitafikiria nini? Sisi wote ni wazazi jamani. Mtoto akala kuku peke yake, utanunua tena mayai umpe? Yeah. Nilisema sisi ni wanadamu, usijifanye kiroho sana ukasahau kwamba kuna mambo mengine huwa inatendeka hata bila wewe, unashtukia tu imeshatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukiwa na huu mwili, wacha niwaambie kitu. Unaona ukiwa na huu mwili uko 90, yani ndio ufike kiroho. Yaani huu mwili sana sana inakuwa 99% kuliko kiroho. Kiroho inakuwa 1%, 1%. Na ukiokoka sana, wewe ni moto wa kuotea mbali. Unasikia moto wa kuotea mbali katika wokovu. Unakuwa mwili unakuwa 85%. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Yaani ukiwa moto wa kuotea mbali, mwili inakuwa 85%. Na wale watumishi ambao mwili wao utakuwa 50%, ule mtumishi ukimwona anawaka, yaani unamuona si mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema kulingana na maisha haya, ukiwa umeokoka kabisa, wewe ni moto wa kuotea mbali, wewe ni 85%. Kwa sababu gani? Kuna mke ako hapa na kuna watoto wako hapa, kila mtu anataka chakula. Kwa hiyo nitakuwa 85%, lakini utakuta itafikia wakati nitaenda mwilini niseme sasa huku nyumbani watakula nini? Hii ni roho ama ni mwili? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana watumishi waliotutangulia walikuwa wanakaa milimani. Unasikia mtu kama Eliya, yeye anakaa tu mlimani huko, haja yake ni kuomba, akipata chakula ale, ale matunda. Yohana alipozaliwa yeye alikuwa tu milimani ni kukula nzige na asali. Kwa hiyo hakuwa na mwanamke, hakuwa na mtu, hakuwa na mtoto, hakuwa anajali chochote, ni yeye peke yake na tumbo lake. Bwana Yesu asifiwe. Akifikiria leo sijapata sadaka, anachuna mapera anakula, siku inaso. Akiona hajakula, anachukua nzige, anachoma, anakula, siku inasonga. Akikuta nyuki pale, anachukua asali, anakula, siku inasonga. Hana mtu ambaye anamtatiza kwamba alipiwe school fees. Huyo alikuwa 50%. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwili anaupatia 50%, roho anaipatia 50%. Sababu mwili lazima kuna percent yake ndio uendelee kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi na wewe, sababu mimi ukitaka kunipa chakula lazima unipe 1000 kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Lazima unipe 1000 kwenda. Kwa hiyo hata kama ni nyama unataka kuninunulia, Lazima unipe kilo 1 na zaidi, sababu mimi nikishanunua kuna mke atapika na hawezi pika tu akose kula. Kuna watoto pale watakula. Kwa hiyo ukishanipa mimi umepatia hawa wote. Bwana Yesu asifiwe. Pasenti yangu iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Pasenti yangu iko wapi? Mimi ile kitu sisumbuani nayo. Pasenti ya vitina mimi sina. Hata nisikie mtu amesema, najua hii inataka tu kunitoa mahali nimesimama kwenye maombi. Kwa hiyo hainisumbui kwa mawazo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mwingine akisikia amesemwa vile atachemka, hata yale maombi alikuwa ameomba yamei. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Na ndio maana Mungu anasema tununue kwake. Mmeona vile shetani anakaa kanisani? Ndio maana nimesema siwezi sema shetani anakaa kanisani alafu ukose kunini. Mahali Mungu yuko na shetani yuko. Na ndio maana nilikupa mawazo, saa ile unawaza hili unakuta ingine na pishana na chenye uliwaza cha kwanza. Haujai kukutana na hali hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Yaani chenye umewaza cha kwanza, kitu kingine nakuja na pishana na chenye umewaza cha kwanza. Unasema hapana, hapana, lakini hapana. Wewe ni wewe mwenyewe unang'ang'ana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja huwa ni nani? Ni Mungu, mwingine ni nani? Halafu watatu ni Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi umejua eh? Kwa hiyo lazima ujichunguze, hiki ninachokiwaza Mungu anapata faida gani hapa? Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anasema tununue kwake. Je, uko tayari kununua kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa maisha yako ni mazuri, unakula chenye unataka, lakini Mungu wewe mpaka unaona mimi sihitaji chochote, nimeshajitengenezea utajiri. Lakini Mungu anasema huo utajiri ambao unauona si utajiri, ni umaskini. Wewe mwenyewe uko na mashaka, na ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe uko na nini? Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri. Nianzie hapa. Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu. Sasa u mnyonge, unyonge unakujaje? Wewe ni tajiri, unaona hauhitaji kitu chochote, halafu hujui wewe ni mnyonge. Na ndio maana matajiri wengi unakuta mtu ni tajiri na tumbo kubwa, hali nyama. Mimi mbuzi naweza kula nusu peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hali nini? Hali nyama. Mwingine ni tajiri, hanywi chai ya maziwa. Sasa utajiri namsaidia nini? Halo. Yaani niwe na pesa nikose kula nyama, niwe na pesa nikose kunywa chai ya sukari, na vile mimi natoka Mumias.
Wananyimwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Na ako na pesa, hawezi akala nyama. Sasa yeye hali nyama sababu ameambiwa na daktari. Mimi sina nyama, sili nyama sababu nimeambiwa na maskini. Nani zaidi hapo? Bwana Yesu asifiwe. Mimi sili nyama sababu mimi ni maskini. Huyu hali nyama sababu yeye ni mgonjwa. Akila tu nyama analazwa.
Bwana Yesu asifiwe. Mwaiona watu kama hao, akinywa tu maziwa hospitali direct analazwa. Mimi nakunywa maziwa, nikishapiga dawa shambani nachukua pakiti moja na kunywa ili ichafishe ile dawa. Sasa huyu anaweza piga dawa shambani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ako na pesa, lakini yeye ni mnyonge na hajui unyonge wake. Sasa mimi ningekuwa na pesa kama hii alafu nisikie neno kwamba mimi ni tajiri na mimi si tajiri, nitaanza kutafuta huu utajiri wa Mungu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na mawazo yangu, kama Mungu angeniweka ati niwe na utajiri kama huu naambiwa hapa, kile ningesema, ningeangalia yale makanisa ya chochole ambayo hawana mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningetafuta makanisa ambao hawana, ambao hawazani, hawajengi, sababu makanisa mengi ya kiroho kujenga kwao ni Mungu asimame.
Mwelekeo. Asimame.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makanisa yote ya kiroho kujenga kwao ni Mungu asimame.
Asimame.
Na Mungu akisimamisha mtu wa kujenga kwa kanisa la kiroho akose kujenga, maisha yake inaharibika mpaka ya watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Kwa hiyo kanisa la kiroho ndio lijengeke, si rahisi, sababu maroho ambayo inatatiza inakuja kuvamia ile kanisa. Sasa utakuta watu wanataja magonjwa, wanakemea magonjwa yanaenda, wanakemea vituko vinaenda, lakini wao kujenga. Tunarudi pale, fundi hana kiti. Mjaisikia fundi hana?
Kiti.
Kwani hizi viti anatengeneza zinaenda wapi? Ama huu msemo hakuna huku?
Upo.
Fundi huwa hana kabati, anaketi chini na nifu. Hati akitengeneza kitu kizuri, mtu akija akiitisha anauza, anasema nitatengeneza ingine. Kwa hiyo inabidi anaishia kuketi kwa gunia chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo makanisa yote ya kiroho kujenga lazima Mungu mwenyewe asimame, kwa sababu wao wanakemea vitu vinatoka, halafu watu wanafunguliwa kiroho. Na unapofunguliwa kiroho unazuia maroho mengine kuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuta mtu anakuuliza, anauliza, umeenda kuombea mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameona kabisa umemwombea amepona. Badala yeye ajue ya kwamba kwa vile mtumishi ameniombea nimepona, lazima nitoe sadaka kwa ajili ya uponyaji, anaanza kukuuliza, mtumishi, mbona wewe huwezi, umeomba mtoto wangu amepona, mbona wewe huwezi omba Mungu akupe pesa? Bwana Yesu asifiwe. Hujaisikia kitu kama hiyo? Mbona wewe mtumishi hawezi omba Mungu ampe pesa? Kumbe Mungu amenitumia nimponye yeye anipe pesa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenitumia nimponye yeye anipe nini? Anipe pesa. Lakini shetani amekuja kumhubiria, amemwambia huyu mtu hakuna haja umpe pesa, anaweza akaomba tu pesa ikashuka. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu alipokuwa hapa kwetu kuna siku alikosa pesa. Mnajua hilo? Hamjui? Hayayayayayay. Yesu alipokuwa hapa duniani kuna siku alikosa pesa. Na ndio maana alipoitishwa ushuru alimtuma Petro akamwambia, enda ukavue yule samaki utamshika wa kwanza, utapata hapo dinari 2, jilipie wewe na unilipie mimi. Kwa Kwa Petro alitoka mbio akaenda kuvua samaki. Yule alikamatwa wa kwanza akapata kile Yesu alimwambia, akaja akajilipia wavuke mpaka. Kama angekuwa na pesa angemtuma Petro. Kwa hiyo yeye alikaa anamngojea Petro ale. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Kwa hiyo unakuta kuna vitu, ama tuseme kwa mfano, unajua kuna watu wengi hawabarikiwi kwa sababu gani? Unakuta labda mtumishi wako ni mdozi, Bwana Yesu asifiwe, ako na magari, si ndivyo? Ako na manyumba labda za kukodisha, ako na biashara kubwa kubwa. Sasa wewe umeombewa, unataka kutoa sadaka, unaanza mkutano ya kwamba sasa mtumishi, hii shilingi 500 itamsaidia nini? Yako na magari. Sasa mimi ndio sina, ya hakuna haja hata hii nitoe. Mtumishi ako na magari, ako na manyumba, hii nitatoa ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Sababu shetani anakuambia huyu mtu unamuongezea pesa na ako na Je, ile ombi ambalo linahitaji sadaka litafaulu? Halitafaulu. Sababu shetani ameshakuvuruga akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vile shetani amekuvuruga akili, sasa wewe utakaa na akili ya shetani. Mimi naenda tu kumuomba Mungu, mimi sina shida. Kutoa, hula ako na pesa nyingi. Che. Tano nayo, mtu ako na pesa nyingi, nimuongezee hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujue kuna kitu unaweza ukafanya kupitia kwa kutoa, ukakuta kuna njia kubwa imefunguka kwa maisha yako au kwa mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hao watu wanaona wao ni tajiri, lakini wao ni maskini wenye mashaka kwamba wewe ni kwanza. Kuna mwingine mimi nilimhurumia, yaani ameambiwa, yaani mtoto wake aliambiwa, unaona huyu mama yako mzazi asicheke kupita kiasi na asikasirike kupita kiasi. Umesikia kitu kama hiyo? Yaani akicheka akiwa na furaha sana anazimia. Yaani unapimiwa mpaka pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Unapimiwa mpaka nini? Mpaka pumzi. Na hii pesa yake ameshanunua ile mashine ya oxygen, ameshaileta kwa nyu. Sasa lazimia pap, oxygen inaletwa hapa na bandikwa hapa kwa stima. Umesikia vile inaguruma? Ikipumua ikipumua hapo mpaka ile nini mapafu yake ishike ile upepo. Yaani utajiri umekufanya mpaka pumzi umepimiwa. Yaani hufai kucheka sana na hufai kukasirika. Uzazi ukae wapi jamani? Kwa hiyo mahali watu wameanza stori za kuchekesha, inabidi wewe ujipe shughuli, wacha waendelee. Nani hapendi stori ya kuchekesha? Sitakana ukae usikie. Kukasirika hiyo ni tofauti, lakini habari ya kuchekesha, hata wewe unataka mtu akuongea naye. Kwa ukicheka tu unalazwa. Unaona maskini tuko na raha, eh? Bwana Yesu asifiwe. Maskini tuko na nini? Unaweza ukacheka vile unaweza, unaweza ukakasirika vile unaweza, unaweza kula nyama za ile Mungu amefungua njia, unaweza ukakula nyama ukatosheka, unaweza ukakula pilau ukatosheka. Unajua ni kuna mwingine alienda akasema, mtumishi njoo hapa nikununulia soda. Sasa mimi akaninunulia soda ya nusu lita 500, eh? Hili nauza shilingi 50. Hapo nina mimi nikakaa. Unajua mimi kama mimi hizo naweza kunywa mbili tatu. Sasa mimi niko na afya, Mungu amenibariki. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo soda hata si ni kikombe kimoja. Nani amewahi pima hiyo?
Ni kama hii ya glasi, ni glasi ngapi? Mbili. Hii na nusu lita. Tunaona nini ya tuseme ni glasi mbili. Hiyo soda ya nusu lita. Sasa hebu niambie, huyu naye alinunua kale kadogo. Unakumbuka kale kadogo 300 millimeter, nini milliliter. Imagine hiyo yake alikunywa midomo mitatu akasema ameshiba. Mi yangu nilimaliza tena nikamaliza na keki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi yangu nimefanya nini?
Maliza.
Nilimaliza sababu Mungu amenibariki na afya, appetite iko juu. Lakini sasa nikajua huyu mtu na mwenye amekunywa hii karobo, nikamwangalia vizuri, ako na tumbo lizuri tu, kubwa tu nzuri, ni mtu anaonekana ako na afya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui aliniogopa akanya midomo miwili akasema ameshiba ama vipi. Nikasema wewe ungejua. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua Mungu sisi ametubariki na afya, ametubariki na appetite, ametubariki na uponyaji. Ndio ugonjeke, lazima uingie maombi uulize Mungu, kuna shida, niko na shida gani mimi? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niliwaambia usiwahi gonjeka ukaanza kusema Mungu mimi nimegonjeka na mimi nakutumikia, mimi naenda kanisani kila siku, mimi nakutolea sadaka. Hiyo maombi huwa Mungu asikizi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama unaona mwili wako si sawa, unaenda mbele za Mungu. Kitu cha kwanza unamtukuza sababu uko hai. Huo uhai tu. Kitu cha kwanza fanya nini? Unamtukuza sababu uko hai. Halafu kitu cha pili, mpe sifa zake. Kitu cha tatu, mwambie sasa mimi ni mgonjwa na sitaki uanze kujipa shughuli kwamba oh, Mungu anisaidie, Mungu anisaidie. Nataka ukienda unasema Mungu, mimi ni mgonjwa, labda tumbo, labda mgongo, labda kichwa. Sema Mungu, mimi ni mgonjwa tumbo, na ninajua hakuna jambo unalolishinda linalokushinda. Na hapa hii tumbo yangu kuniuma, kuna uwezekano labda nimekosea mahali, sababu mimi ni mwanadamu, ni mwanadamu. Naomba tu nisaidie, uniponye. Sababu kuna magonjwa mengine huwa si ya kawaida, ni maroho yanatumwa. Labda uko na pesa nyingi, mayo maroho yanataka uende ulazwe. Biblia inasema wewe ni tajiri lakini uko na mashaka. Sasa mashaka. Sasa hao mashaka ni kwamba ukishasikia tu kichwa kimeanza, hata hujaisikiza vizuri, wewe breki ya kwanza ni kwa daktari. Na madaktari wanajua ukishakuja na gari hawatakuitisha pesa chini ya 1000 au 2000. Ukija tu na gari ukisimamisha hapa titi, unaambiwa kupima shilingi 2000. Tuone sasa ni shilingi ngapi ukitibia, mpaka tuone nini inasumbua. Hatuwezi mpa tu dawa yoyote, na ni kweli huwezi patia tu mtu dawa yoyote. Akishapima anakutafutia dawa za bei ghali. Ukienda dukani unaacha 3000 tena na kutuma enda hii dawa, anajua hiyo dawa utapata kwa chemist fulani. Sasa uko barabarani napiga simu, nimetuma mtu hapo anataka dawa hii na dawa hii na dawa hii, muuzie shilingi kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila mahali unatapeliwa, kila sababu umesema wewe huna chochote na unasema uko na kitu. Sasa wewe umnyo na mashaka, sababu ugonjwa ikija tu naona ama nitakufa niache pesa yangu, ama nitakufa niache pesa yangu, ama nitakufa niache vitu kwa fridge. Bwana Yesu asifiwe. Niulize tu swali, Moi alipokufa, friji yake alikuwa amemaliza kila kitu. Kenyatta alipokufa, friji yake alikuwa amemaliza kila kitu. Si anakufa friji kama imejaa vizuri, mpaka bajeti ya mwezi mzima umeshapigwa, hata mwaka. Lakini sisi hatuna chochote, lakini tuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Nani zaidi? Hatuna chochote, lakini bado tuko hai.
Tuko hai.
Sasa, yani kuna vitu ukiingia katika ulimwengu wa kiroho havitakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia tu katika ulimwengu wa kiroho kuna vitu havitakusumbua. Utakuwa unaviona hivi unasema mimi asante Mungu. Unaenda huko unakuta asante Mungu. Mtu ni mgonjwa kila saa, amelazwa hospitali hii, amelazwa hospitali ile, amelazwa hospitali ile, amelazwa hospitali ile, na pesa inapatikana ya kulipa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe lazima ujue wewe ni mnyonge, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, ujue uko na mashaka. Si kuna vitu unaviona unakuwa na mashaka. Ujue tena wewe ni maskini na ujue wewe ni kipofu. Tunaelewana? Ujue wewe ni maskini na wewe ni kipofu. Ndio sasa ile dawa tunaambiwa tupake macho tuone, ili wewe utafute hiyo dawa upake macho uo.
Uone.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujue hapo ubaridi, u moto, lazima uchague. Ukiwa baridi unakaa nyumbani, ukiwa moto unakaa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa kuna vitu vingi utavikuta katika maisha. Mungu asumbukani. Umeona Biblia imesema wale ambao Mungu anawapenda lazima atawakemea. Kwa hiyo mtu anaweza kuja hapa akihubiri uone ni kama anakukemea. Shukuru, jua ni Mungu anakukemea. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wewe ndio unajua pita pita zako. Utakuta mtu amesimama hapa anahubiri, yeye anahubiri, kumbe anahubiri kile ulifanya wewe. Ujue ni Mungu anafanya nini? Anakukemea ili uje haraka utubu. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tumeelewana. Sasa wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mlango gani Mungu anabisha? Amebisha wapi tufungue?
Kiroho.
Eh?
Kiroho.
Si nyinyi ndio mnasema ukitaka kuomba funga milango na madirisha zote, alafu ingia katika chumba cha ndani. Sasa ni mlango gani ule umefungwa? Ni mlango gani? Bwana Yesu asifiwe. Unajua Yesu alikuwa anamaanisha milango ya kiroho ifungwe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu milango ya kiroho, tuseme tu kwa mfano, tukifunga hizi milango zote, sasa Mungu atubariki tuwe tumeweka mabati upande huu mwingine. Sasa tumefunga milango zote mpaka madirisha, halafu tunaomba na mtoto anagonga bati. Utaomba tu vizuri. Kwanza ukiwa na mtoto na unajua mtoto wangu ni mtukutu, utasema ama ni fulani anagonga hiyo bati. Utataka kufungua macho uende umkanye kugonga.
Sababu ule mlango ambao umesikia nayo sauti ndio Mungu alikuwa anasema ufu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi huwa nawafundisha mnaomba mkiwa na kelele. Bwana Yesu asifiwe. Sinawafundisha kuomba ukiwa na kelele. Kwa hiyo hata watoto wacheze nje, wagonga gonge vitu, mimi hawanisumbui. Sababu huo mlango nimeshafu. Naweka redio yangu, nyimbo zangu za kuabudu ama nyimbo zangu za sifa zenye ziko juu, na ninaweka juu kabisa, hata sauti ya nje kupenya ndani inakuwa ni shida. Kwa hiyo mimi nitaomba, sababu akili yangu nimejua kabisa niliweka redio inapiga kelele. Sasa ninaingia kwa maombi, kwa akili yangu kama imejua niko kwa maombi na redio yangu inaimba gospel. Na inajua zile nyimbo nimeweka, hakuna wimbo wa dunia hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Hata uje ugonge mlango utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine alikuja akaniuliza, mtumishi, kwani uko tu peke yako nimeweka sauti ya juu hivi? Nikamwambia, hapana, huwa na pesa. Unajua huwezi mwambia kwamba nilikuwa naomba. Kuna mtu mwingine mwenye hayuko kiroho hata kuelewa. Lakini ile nimeiweka kwa sauti ya juu ili ifunge sauti za nje. Bwana Yesu asifiwe. Nimeweka sauti ya juu ifunge sauti za nje. Kwa mimi nikiomba akili yangu imetulia. Lakini kama kumenyamaza, watoto wakianza kulia nje, je, mahali utakuwa kwa ulimwengu wa kiroho utakaa hapo hapo ama utashuka? Si tayari umeshashuka, umesikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tujue ya kwamba shetani ako na sisi hapa kwa hapa. Na shetani anajua huyu anapita njia hii. Wacha niende nimngojee kwa ile kona. Unapita vizuri vizuri vizuri, unangojea kwa kona. Watu wengine, niwaambie kitu, nyinyi wenyewe ndio mnapuuza. Tuseme nyinyi wenyewe ndio mnapunguza upako mliopata. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta saa zingine umetoka kwa nyumba ukaacha watoto ukawapangia, wewe osha vyombo, wewe fanya hii, wewe fagia, wewe piga deki, wewe fanya nini. Halafu wewe ukaenda huduma. Huduma umebarikiwa kabisa. Mwingine ukamwambia fungulia ng'ombe. Kila mtoto ulimpangia wa kutafuta kuni, wa kufungulia ng'ombe, wa kuosha vyombo, na vyombo wakaweka nje. Sasa wewe unatoka kwa huduma unaimba tu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Halafu ukifika pale unakuta vyombo viko nje, kuku wameosha mpaka nje ndio wanamalizia. Unaanza kusema huyu mbwa ako wapi? Nilimwambia oshe vyombo. Je, ule upako ulitoka nao kanisani umeingiza kwa nyumba? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sasa umeombewa baraka kwa nyumba yako, umeombewa mambo kwa nyumba yako. Ni jambo gani umetamka la kwanza vile umeingia kwa nyumba yako? Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Unaanza kusema hii nyumba yangu haibarikiwi, hii nyumba yangu haibarikiwi. Ni jambo gani huwa unatamka ukitoka huduma? Je, umewahi jichunguza? Lazima ujichunguze. Ukitoka huduma, sasa ile umeingia kwa nyumba, ni jambo gani la kwanza unatamka? Kwa vile watoto ulikuwa umepangia kazi, sasa ile unaanza tu unakutana na sufuria mlangoni, hujaingia kwa nyumba, sababu shetani alijua hii sufuria nikiweka hapa mlangoni, huyu mtu chenye amepata kanisani atapotezea hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Anajua kabisa huyu vile ako moto hivi, Anapiga picha nyumbani, anaambia mtoto, we mtoto, chukua chakula kula, halafu uweke hapo mlangoni hiyo sufuria. Sasa wewe ukija hujaingia mlango, hujaingia, unakutana na sufuria hapo, unaanza kuitania nje. Hawa pumbavu wako wapi? Je, ule upako umetoka nao kanisani, umeingia nao, umeacha wapi?
Mlangoni.
Kwa hiyo nyumba bado itaendelea kuwa na yale matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba itaendelea kuwa na nini? Sababu ule upako, hata kama umeombewa nyumba iwe na baraka, nyumba iwe na mafanikio, watoto wawe wa baraka, watoto wawe mafanikio, ni nini umetamka cha kwanza? Bwana Yesu asifiwe. Tuseme tu ukweli. Watoto uliwapa chakula vizuri, alafu sufuria ukaikuta hapo mlangoni. Sasa hivi unakuja tu sufuria ndio hiyo hapo mlangoni, na vijiko na hata sufuria imemwagika mwagika hapo mlangoni. Jambo gani utatamka? Na watoto unajua umewapita wakicheza pale, utafanyaje?
Taongea kwa hasira.
Kwanza utawaita, fulani njooni hapa. Watoto wanakuja wakikimbia, wanakutana na sufuria hapo. Yale maneno utamwaga hapo kwa sufuria, hata upako ulikuwa nao hakuna. Sasa unaingia kwa nyumba ukiwa mdebe tupu, shetani ameoffload. Bwana Yesu asifiwe. Shetani amefanya nini? Ameoffload kile ulikuwa umeshabeba.
Ametanguliza kile kikapu chake.
Kwa hivyo yeye anatangulia huko nyumbani, anajua kuna kitu.
Si anajua sababu kuna kitu umeambiwa kanisani na hiyo kitu ni cha baraka. Anajua hii kitu ikiingia kwa nyumba sina bahati kwa ile nyumba. Sasa nawacha niende nimzuie mlangoni ni offload. Sasa unaingia kwa nyumba ukiwa debe tupu. Unaanza kusema niko na upako upi? Huo unauacha pale mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuanzia leo, mtoto ukitoka kwa huduma uwe makini sana. Unakutana na masufuria mlangoni, sema tu shetani, najua tu ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sasa umetoka sasa kwa huduma, unaona tu Mungu ameshuka, unaangalia vile huduma Mungu amesema, na unaangalia vile vile vitu amefanya. Ukikutana na sufuria, kwanza wewe ongea na shetani, mwambie shetani, najua tu ni wewe umeniwekea sufuria hapa. Leo hauta offload. Unachukua cha sufuria unapeleka mahali pake. Unamwambia shetani, leo nimekutambua huna bahati. Wacha kwanza, alafu nashukuru Mungu. Mungu ni asante kwa ile huduma umetusaidia, tumefanya, tumefanya, tumefanya. Naomba uendelee kuniongoza jinsi upendavyo wewe. Ninakutegemea wewe, bila wewe siwezi neno lolote. Unaendelea na kazi zako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyinyi wengi shetani na offload, hata wengine hawafiki kwa nyumba, akitoka tu kwa mlango wa kanisa, akiwa tu hapa hapa barabarani, shetani amesha offload.
Kile kikapu kimewekwa na Father Mtuku wakati huo nilienda pale Catholic.
Yeah.
Ile katekista Mtuku.
Yeah.
Anasema asubuhi kabla mjaingia kanisani, malaika ameweka kikapu pale cha upendo, amani, fadhili, sijui nani, vile mambo mazuri mazuri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa mnaingia mkiokota hivyo kiroho, mkiingia mnafundishwa kabla mjatoka, saa zinafika kidogo, shetani anajua anatoka hapa. Mmebeba, mmejazwa roho kweli kweli. Shetani anakuja anaweka chake pale, anaweka chuki, sijui nini, takataka zote.
Yeah.
Sasa kama hujajaa vizuri pale kanisani na kile kikapu cha malaika, ukitoka pale ukikuta kile cha shetani, umezoa chuki, umezoa masengenyo, umezoa ulevi, usherati. Kama hujajaa vizuri, haya unatoka na chenye huko, ukifika mtaani unayo. Sasa Mtuku ndo alikuwa anatuambia hivyo.
Na kuna wengine hata niliona mwingine anatoka kanisani akipitia kwa baa,
Basi amebeba ile ilikuwa imewekwa pale nje na shetani.
lakini akishalewa atakuhubiria. Sasa uniambia hayo mahubiri yanatoka wapi?
Sijui sasa.
Na amelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi namjua Mungu. We, hata Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi. Na huyu mtu amelewa.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe lazima uwe macho vile shetani ana offload kipawa yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama anajua watoto wanakutatiza, ataweka tu mtoto hapo kwa mlango. Ameweka yani mtoto mkubwa, tena utakuta mtoto wa standard 8 ambaye anaweza osha vyombo, ameacha hapo sufuria na amekulia hapo kwa mlango na ameenda. Ili wewe ufike hapo offload, uweke hapo kwa mlango yote, uingie kwa nyumba ukiwa miguu mitupu, mikono mitupu, roho tupu. Bwana Yesu asifiwe. Mmeshajua vile shetani huwa ana offload. Sasa utashindwa, nimeombewa nikapona, mbona kila wakati naombewa kitu kimoja? Kwa sababu gani? Sasa umeombewa, inatakikana ukae na ile amani mpaka uende uingize kwa nyumba na ushukuru kwa uponyaji ule umeombewa, ili uanze kazi zingine. Shetani anakungojea kwa mlango. Unapokuja ukipata ile sufuria na makoko, watoto walikuwa wanapigania kwa makoko, mchezo ukanoga ikaachwa mlangoni, una offload pale ule uponyaji ulipewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe haujui kama umeoffload, sababu hadi utakuta yale mawazo ulikuwa nayo ukitoka kanisani, ukishapata ile sufuria, yale mawazo yote yatapotea. Utaanza kuwaza vile watoto wamekuudhi na masufuria kwa mlango. Utaanza kuwaza kwa nini hawajaosha. Utaanza kuwaza saa hii wako wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na hujaingia kwa nyumba. Hata mwingine anakuja tu akishaona hivyo anatupa hapo nini. Kuna wengine kwanza hawaingii kwa hata wacha kuoffload. Wengine hata hawaingii kwa nyumba. Wakitoka kwa huduma pap, anatenda tu anatupa, shika, anapatia mtoto, shika niwekee hiyo bag hapo. Na naye badala ukitoka mahali pa utakatifu, ukitoka mahali kwa kazi ya Mungu, ukitoka mahali umefanya huduma mpaka umefurahia, tembea ukiwa makini kwa barabara. Hata mtu akikutukana kwa barabara, nyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hata nisikia mganga mwingine anaambia watu kwamba ukitoka usiongee na mtu mpaka ufike kwa nyumba. Sababu anajua ukishaongea na mtu kwa njia utaoffload kile mganga amekwambia. Bwana Yesu asifiwe. Utafanya nini? Umeambia usisalimie mtu, ukisalimia mtu kile mganga alikwambia usimesahau. Sasa mtu anakusalimia wewe umenyamaza tu, hutaki kusalimia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe nakupa ruhusa, salimia vizuri, lakini kile ambacho utaona kinataka kuoffload kile umeokota kanisani, jaribu kukifuta. Bwana Yesu asifiwe. Ukikipata huwezi futa hivi hivi. Ukikipata hivi lazima mwambie shetani, shetani najua tu ni wewe umeleta hapa. Leo yenye nimepokea uchukui. Lazima nifikishe wapi? Kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Leo mtafikisha kwa nyumba. We, mbona wewe unacheka? Utafikisha kwa nyumba? Eh? Leo mtafikisha kwa nyumba eh? Sasa unajua mwingine labda tuko na wewe hapa, labda mume wako hajaji kanisani. Sasa ulikuwa umejua atakaa nyumbani, labda atapika chochote ama utampata ndiye akupe pesa ununue lunch. Unapokuja unakuta mlango umefungwa, unaanza hii ng'ombe iko wapi? Eh? Ama ni vipi? Si unaanza hii ng'ombe iko wapi? Kwani najua tutakula nini leo? Sasa unaanza kutafuta ng'ombe. Naanza kupiga simu. Wewe umetoka hapa na unajua niko na watoto, ulikuwa unatarajia tukule nini? Je, kile umepokea kanisani umeingiza kwa nyumba? Bwana Yesu asifiwe. Je, umeingiza?
Lazima uwe makini vile shetani ana offload. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, hata sasa unazo nguvu, najua Bwana waweza, najua Bwana,
Waweza,
najua Bwana,
waweza, hata sasa unazo nguvu, najua Bwana waweza.
najua Bwana, najua Bwana, za najua Bwana, za najua Bwana, za kwa maisha yetu, za wa nyumba zetu waweza, hata sasa unazo nguvu, najua Bwana waweza, najua Bwana, za najua Bwana, za kwa maisha yetu, kwa watoto wetu, za hata sasa unazo nguvu, najua Bwana waweza, najua Bwana, za najua Bwana, za kwa huduma zetu mahali hapa. Kila mtu tuende mbele za Bwana ili Mungu aondoe umaskini, Mungu aondoe hizo vituko ambazo tulivalishwa katika jina la Yesu. Na unapopokea, shetani asipate nafasi ya kuchukua kile Mungu amekupa katika jina la Yesu.